Ujasiri katika uwezo wao. Hapa wazazi wengi tumekosea, hasa watoto wanapokuwa wadogo. Tunaharibu kujiamini kwao, tunaharibu kujithamini. Tuchukulie mfano mtoto ambaye hafanyi vizuri darasani, kama hatathaminiwa pale nyumbani, ataongelewa maneno ya kashfa, atakawaambia wewe ni mjinga kama mjomba wako, awe ni mjinga kama baba yako, awe ni mjinga kama shangazi yako. Hii itamfanya ajione mjinga kila siku. Hata mahali ambapo anataka afanye vizuri, kwenye akili moja kwa moja atasema mimi nishaambiwa ni mjinga. Itaondoa kujiamini kwake na kujifunza vitu vipya. Na leo hasa nchi yangu ya Tanzania tuna watu wazima ambao wakiwa watoto hawakujengewa kujiamini, hawakupendwa pamoja na makosa yao na kuelekezwa kidogo kidogo ili waweze kufikia mahali ambapo wataweza kujiamini. Hivyo wapo wengine katika maofisi hawezi kufanya ubunifu wowote. Wengine wapo katika kampuni kubwa hawafanyi ubunifu wowote, wanasubiri kuambiwa tu. Hivyo wanaishia kufukuzwa kazi, wanaishia kushushwa vyeo kwa sababu walishindwa kujengewa toka wakiwa watoto. Malezi bora yanasema mjenge mtoto angali mdogo. Nimependa maneno ya mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White katika kitabu chake kinaitwa Child Guidance, ukurasa wa 260, anasema wazazi wanapaswa kuelewa vizuri watoto wao, kujua tabia zao na kuwa na hisia nyororo za huruma na upendo. Mama huyu ameandika kitabu miaka mingi iliyopita, ni kana kwamba anaongea na sisi leo. Tuwe na tabia nyororo na za huruma na za upendo kwa watoto wetu kwa kulingana na tabia zao. Tusiwabague watoto, tukawapenda zaidi wanaofanya vizuri, tukawapenda zaidi ambao wana viungo vyote, na wale ambao ni walemavu tukawatenga. Tunao walemavu wanaofanya vizuri leo duniani kwa sababu wazazi wao walijua namna ya kuwalea vizuri. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Umilele TV.